Ajabu, tumebarikiwa tangia asubuhi. Nashukuru sana sababu ya wakati huu. Nashukuru our Reverend, nashukuru Pastor Joyce, nashukuru pia washirika wote sababu ya kukuja. Nisalimieni hivyo. Amen. God is good and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo kuanzia asubuhi nimebarikiwa. Kwa majina naitwa Francis Mwega Kamau. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na siku ya leo tunaenda kusikia neno la Bwana na najua ya kwamba tutabarikiwa. Kuanzia asubuhi nimesikia Roho wa Bwana akitunenea. Nimesikia sauti ya Bwana ikitunenea mahali hapa. Bwana asifiwe. Amen. Na ni vizuri wakati mwingine tunafungua masikio, unasikia kwa hakika Roho wa Bwana huwa ananena mahali hapa. Sababu ukisikia kuanzia asubuhi Roho wa Bwana anakujaga kama amenena. Amen. Haleluya. Na tunatoka mahali hapa kama tumebarikiwa. Nataka niseme ya kwamba nimebarikiwa na neno la kufungua ambalo tumenenewa na our brother Mr. Edward Nyingi, ya kwamba when you are in the storm, when you are in the storm. Kuna wakati mwingine tunakuwa katika zinaitwa namna gani kwa Kiswahili? Dhoruba. Haleluya. Kuna wakati tunakuwa katika dhoruba. Haleluya. Na kuna mambo ambayo tumeambiwa ya kwamba yanatendeka wakati tuko katika dhoruba, lakini sitarudia. Lakini wakati alikuwa ananena, kuna mambo amenena na nikasikia ya kwamba kweli Roho wa Bwana ako anataka, kuna kitu anataka tusikie. Haleluya. Amen. Sababu kwa maisha Biblia inasema ya kwamba ni lazima tutakumbana na wakati wa hardships. Si ndio kweli? Kwa maisha haitakuwa mteremko. Hata wale ambao waliweza kuhubiriwa wakaokoka waliambiwa ya kwamba hata kama mmeokoka kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kushuka. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nilipokuwa nasikia neno hilo nikasikia ya kwamba kwa hakika kuna wakati ambapo tunapitia katika dhoruba. Na wakati tunapitia katika dhoruba ni vizuri tujue ya kwamba shetani naye bado yuko kazini. Haleluya. Shetani naye bado halali. Hata kama unapitia hali ngumu, shetani naye bado hafanyi nini? Halali. Haleluya. Arenda gukumania au tigarete. Haleluya. Arenda gukumania. Anataka kufanya nini? Kukumaliza. Eh? Na shetani anatumia mbinu tofauti tofauti. Na mbinu moja tutaisikia siku ya leo. Na ndiyo kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo. Haleluya. Shetani anatumia mbinu moja ambayo inaitwa judgmental spirit. Andika hapo judgmental spirit. Judgmental spirit. Inatoka katika neno judgment. Inatoka katika neno judge. Hallelujah. Judgmental spirit. Na wakati huu, siku za mwisho, shetani amemwaga roho ya judgmental ama ya judgment katika kanisa na katika mambo tofauti tofauti. Hallelujah. Kama unaandika, ningependa uandike what is judgmental or a person who is judgmental. Biblia hilo neno linasema ya kwamba someone who is judgmental is someone who is quick to criticize people, form harsh opinion or pass moral judgment on others without knowing all the facts. Overly critical, quick to find faults, anakimbilia kupata makosa, and blame how others look, na anapata lawama vile watu wanakaa, vile watu wanafanya, how they act and how they live.
Anaona makosa vile watu wanakaa, vile watu wanafanya na vile watu wanaishi. Hallelujah. It is a spirit the enemy is using ili wakati labda uko katika dhoruba uishe kabisa. Hallelujah. Na ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Mathayo. Matthew, tuweke Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Na leo Roho wa Bwana anataka kutunenea hivyo, na najua kwamba tutabarikiwa. Hallelujah. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 tutasoma na tutabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba do not judge or you too will be judged. Hallelujah. Ehe, na hii nikalinganisha na neno lingine huwa tunasoma ya about measure. Tunasemanga the measure you used to give, it is the same measure that will be applied to you. Haya, na hapa nao Biblia inasema ya kwamba tusome verse 2. Biblia inasema, for in the same way you judge others, you will be judged. And the measure you use, it will be measured to you. Hallelujah. Eh? The same measure you use, it will be measured to you. Verse 3, Biblia inasema, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention in the planks in your own eye? Hallelujah. Biblia ingine inasema ya kwamba that why do you criticize people? Why do you form harsh opinions? And nimewaambia kwamba this is a spirit ambayo shetani anatumia kuweza kugandamiza watu wa Mungu wakati mambo si mazuri, wakati uko katika dhoruba. Na ni vizuri ujue ya kwamba it is a weapon by the enemy, the enemy is using to bring you down, to bring the church down. Hallelujah. Amen. Unajua watu wamekuwa very judgmental kanisani, katika nchi yetu ya Kenya. Hallelujah. Lakini it is a spirit ya kufanya watu warudi nyuma, na ukitambua ni roho ambayo shetani anatumia, ni vizuri uweze kukemea roho hiyo na wewe isikuingie. Haleluya! Sababu shetani anatumia miti, anatumia watu. So the moment unakuwa very judgmental, the moment you are quick to criticize people, the moment you are quick to form harsh opinions on other people, you are judging. Na Biblia inasema ya kwamba do not judge. Hiyo ni verse 1. Hebu turudi pale verse 1. Do not judge. Si suggestion, this is a commandment. It is a commandment. Hallelujah. Si ati tafadhali, Mungu anasema ni tafadhali, anasema usijudge. Hallelujah. Nitawaambia sababu tatu what makes one person ama a person judgmental. What makes a person judgmental? Nini inafanya wewe unaweza kuwahukumu watu kila wakati? Kuna kitu inaitwa personal insecurities, uoga wa pekee. Personal insecurities. Point number 2, desire to feel superior.
Desire to feel superior. Kusikia wewe na nimewaambia ni mbinu shetani anatumia. Unaona ya kwamba wewe ndio unajua kuliko watu wote. Kwa hivyo kila chochote wanafanya wewe unatoa makosa. Haleluya. Kukiwa na opinion wewe unakosoa. Haleluya. It is a spirit ya kufanya mtu anasikia superior na anaharibu kazi ya ufalme wa mbinguni. What makes one judgmental? It is a learned behavior. Point number 3. Ni tabia ambayo unaweza kuchukua kutoka kwa watu wengine. Unajua roho, nimewaambia judgmental spirit ni roho. Kwa hivyo ukitembea na mtu ako na hii roho, usipochunga pia nawe utaingiwa na roho hii. Waigire mucera na mukondo. Hallelujah. So it is a learned behavior. Hallelujah. Nataka uandike when can people be judgmental? Wakati watu wanaweza kuwa judgmental. Wakati watu wanaweza kuwa judgmental. Kuna siku moja nilikuwa naangalia nikaona picha ya mwanaume mmoja ambaye alikuwa anajaribu kuokoa msichana. Msichana ako huku chini katika kitu ambayo inaitwa, for example, hapa ni kwa mto ama ikuwe ni kwa cliff, mahali ambapo pako chini zaidi. Mzee ama mwanaume anajaribu kushika mkono ya msichana amuokoe asianguke chini. Haleluya. Naye huyu mzee anashika mkono wa ule msichana anataka kumtoa. Na hapa chini hapa kuna nyoka. Na hii nyoka inataka kuuma huyu msichana. Haleluya. Naye huyu mzee mahali aliko ameangukiwa na jiwe kubwa. Sijui kama ushaiona hiyo picha. Ameangukiwa na jiwe kubwa. Sasa yeye anashika huyu na anaona huyu na yeye anaogopa. Anashika huyu ni nini? Si akuje tu nimtoe mara moja. Angĩmenya ũrĩa ngũmĩirwo nĩ ihiga rĩnene haha, ndĩraigua kaingĩmũrekia. Nasikia ni kama naenda muachilia. Na yeye huyu ako hapa chini anauliza huyu mzee naye ni wa aina gani? Au ni hapa kuna nyoka itaniuma. Si anitoe mara moja nisiumwe na hii nyoka. Haleluya. Kwa nini anajikokota kunitoa? Haleluya. Huyu kwa upande huu aoni nyoka ambayo iko pale. Na aoni huyu mwanamke anaogopa hii nyoka isimume mkono. Na huyu naye ako upande huu amelaliwa na jiwe. Na anasikia sasa usipojitahidi utoke na wewe mtakuachilia. Haleluya. Kila mtu anajaji yule mwingine na hajui sababu ya huyu ni nini inamuumiza, ni nini inafanya asirespond. Haleluya. Amen. Unajua kuna wakati mwingine tunaweza kuwa judgmental. Na nimewaambia, when can people be judgmental? Andika point number 1. People can be judgmental based on your current situation. People can be judgmental sababu ya season ambayo unapitia katika maisha. Haleluya. Unajua katika maisha tunapitia nyakati tofauti tofauti. Na watu wanaweza kujudge na waseme ya kwamba huyu Mungu alimwachilia, ona yale mambo anapitia. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Watu wanaweza sema ona vile na shida imemwandama, ni Mungu anamchapa kiboko. Watu huwa wanaongea namna hiyo, si ni kweli? Haleluya. Lakini nataka nikuambie, Wakati unapitia katika dhoruba na unasikia watu wananena vile, haufai kukata tamaa. Unafaa ujue ni mbinu ya shetani ya kukumania. Haleluya, amen. Naona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Esther, wakati alikuwa anapelekwa kule kwa mfalme, siku nyingine tuliongea habari hiyo, she was an orphan. Haleluya. Lakini kupitia katika hali hiyo ya kuwa orphan, kupitia hali hiyo ya wazazi wake kukufa, haikumzuia aweze kukua queen. Haikuzuia. Watu labda waliongea wakasema, leo yetu wewe. Sasa huyu msichana wazazi wake wamekufa, mambo yake imekwisha, yeye hakuna mahali anaenda. Lakini yeye aliendelea kumtumainia Bwana, hata kama wazazi wangu wamekufa, hata kama sasa naishi na maekazi, najua Mungu wangu bado ako uhai. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. The judgmental voice, kuna wakati utaisikia katika maisha yako, na utafanya namna gani ukisikia? Ni vizuri uendelee na safari, ni vizuri uendelee kutembea, ni vizuri uendelee kutumikia Bwana, ni vizuri uendelee kutafuta Bwana, ni vizuri uendelee kuomba. Haleluya. Nilikuwa nimesoma neno katika Job na nikasikia pia breakfast word alirudia hapo. Job chapter 2. Job chapter 2. Hallelujah. Verse 9. Biblia inasema ya kwamba Job wakati aligonjeka, watu sauti hii aliisikia ya kuwa judged. Aliambiwa ya kwamba wewe umekosea Mwenyezi Mungu, usituambie hujakosea. Wewe umemkosea Mwenyezi Mungu na wewe unaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Lakini Job alijua ya kwamba mimi naendelea kumpenda Bwana, mimi sijakosea Bwana, na mimi nitaendelea kutumikia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mpaka sauti hii tunasikia kwamba ikaingia kwa mke wake, akamwambia wewe sasa tukana Mungu ukufe. Haleluya. Lakini yeye akasema ya kwamba wewe unaongea aje kama mtu ambaye hana nini? Hallelujah. Amen. Judgmental voice will arise sometimes in your life. Lakini tunaona Job baadaye Mungu alimlipa kitu na kingine. Hallelujah. Mungu alimpatia baraka na nyingine. Hallelujah. Amen. Nilipokuwa naangalia naona ya kwamba kwa hakika Mungu ni mwaminifu. Ukiangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ruth, alifanya katika kazi katika ile shamba ya Boaz. Haleluya. Lakini baadaye Biblia inasema ya kwamba hilo shamba likakuwa lake. Labda kuna watu walikuwa wanasema wewe urarutithia wĩra nginya overtime. Haleluya. Eh? Amen. Kuna hizo sauti lazima zikue, lakini yeye alijua ya kwamba labda hapa baraka yangu iko hapa. Amen. Na Boaz wakati alimuona akaona, hey, nikapata huyu, mambo yangu inaweza kuwa mazuri mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Pia sisi kuna wakati unafanya hivyo, hata mahali unafanya kazi unajitolea, watu unasikia wanaleta hizo judgmental voices, hata ujitolee, siku moja utafanya nini? Utafutwa na utatuacha hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba whatever you find it to do, do it heartedly as if you are doing it for God and not for men. Hallelujah. Amen. Hata hapa kanisani, whatever you find it to do, do it heartedly as if you are doing it for God and not for men. Amen. Ukikuwa ni kuimba kwaya, imba vizuri.
Sababu unamwimbia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hawa watoto wetu nimeona vile wamesakata mifupa hapa. Muendelee hivyo sababu mnamsifu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja nimeongea hivyo nikakumbuka. Kuna siku moja tukiwa Sunday school tukiimba, watu wengine nikasikia vile walikuwa wanasema na walituumiza moyo. Niwaambie? Atirua semeko inaga atia take. Walikuwa wanaimba namna gani kama nini? Kama togege. You see, huyo mtu aliongea hivyo, labda kuna mahali aliumiza mioyo ya watoto. Judgmental spirit. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo wakati unaongea ni vizuri, ambia Bwana nisaidie roho hii isiniingilie. Joseph wakati alichukuliwa kutoka nyumba ya mfalme akawekwa gerezani. Unajua watu walimwambia namna gani? Unajua watu waliongea namna gani? Unajua watu walisema nini? Ulikuwa unatulingia ukiwa katika nyumba ya sasa uko wapi? Gerezani. Huyu Mungu wako unashindanga ukituambia, sasa ona uko gerezani. Haleluya. Lakini Yusufu alijua ya kwamba jambo ambalo nimewekelewa sijafanya, na mimi nitaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hata mkinifunga gerezani nitaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Alitoka hakutoka? Alikuwa prime minister hakukuwa? Haleluya. Mordekai alikuwa anafanya kazi pale nje ya gate. Haleluya. Bwana asifiwe. Labda watu walikuwa na mnena, huyu anavaanga matambara, huyu anafanya nje ya lango la king. Lakini siku moja Yesu ama Mungu akasababisha Mordekai aishi ndani, si nje, aishi ndani kwa palace. Haleluya. Afanywe mkubwa. Haleluya. Unajua hii roho ya judgmental spirit haijaanza leo. Hata hizo siku ilikuwa na hata siku ya leo iko, lakini ukisikiza moyo wako utainama. Ukisikiza moyo wako utainama. Haleluya. Siku ya leo Bwana anataka tujue ya kwamba ako pamoja na sisi katika dhoruba, ako pamoja na sisi katika mambo magumu, ako pamoja na sisi. Watu wakinena vibaya, ako pamoja na sisi. Watu wakituonea makosa, ako pamoja na sisi. Watu wakitutolea lawama, ako pamoja na sisi, sababu yeye ni Mungu wetu na anatembea pamoja na sisi, na sisi hatutashindwa, na sisi hatutaangamia, sisi hatutaisha, sababu Mungu anatujua. Haleluya. Wacha waongee, reke marie. Amen. Lakini wataongea na baadaye wataona matunda. Haleluya. Nimewaambia reasons why people are judgmental or when people can be judgmental based on your current situation or season. Kwa hivyo wakati wewe unapitia kwa wakati fulani, watu wataongea. Siku ya leo nataka nikuambie watu wataongea, lakini ninaomba ya kwamba tusiwe ni sisi wa Kristo tutaongea. Hiyo roho isitushike. Wewe kuwa unajizuia unasema we, wacha nisi, because the same measure you use, it is the same measure that will be used to you. Hallelujah. Wakati unasikia hiyo roho inakunyemelea ya kujaji watu wengine, ya kukosoa watu wengine, Ya kukosoa kanisa, ya kukosoa kila mipango ya kanisa, kuwa unasema we Mungu nisaidie, sababu hapa hakuna baraka. Hallelujah. Amen. Point number 2. People can be judgmental when they don't know facts. When they don't know the truth. People can be judgmental. Watu wanaweza kuhukumu kama hawana habari kamili. Si ndio? And this one has been happening in our lives. Unapata watu wanakuongelea vibaya na watu hao hawakujui, lakini wanatumia hiyo habari kukata kauli. Wanasema huyo mtu sio mzuri. Hallelujah. Wanasema huyo mtu sio mzuri na hata hajai kukuona, lakini ni mambo ambayo amesikia. Kama wakati nilikuwa nasimama siasa, nilikuwa nasikia mambo mengi, Na wananena wakati wewe hauyuko. Haleluya. Lakini wakati uko hapo wanakusifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasikianga habari moja, sijuangi ama ni ukweli. Nasikianga kuna mtoto mmoja, sijui ama ni wa Kenyatta, wa president wa kwanza, alikuwa anaitwa Muigai Kenyatta. Nilisikia kwamba watu walimuinua juu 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 juu, alafu akaondoka. Sijui ama Reverend ni ukweli hiyo habari. Akakufa huko Juja, alikuwa member of parliament huko. Watu wakamuinua, mtu amesikia neno. Alafu akaondoka, akaanguka, akakufa. Hallelujah. People can be judgmental kama hawajui facts. Wakati huo nikisimama siasa, watu walikuwa wanakuwa wazuri, alafu baadaye mtu anakuja na kwambia, ai mwewe, hao watu funga funga break kidogo kidogo, vile saa zingine wanaongea tunashindwa tuko wapi. Haleluya. Unajua hata wakati huu tukiendelea na siasa hii, hata sisi wenyewe wananchi, na tuseme ukweli, hata sasa hivi tumechanganyikiwa. Tumechanganyikiwa. Sababu sasa hawa wanasema namna hii, hawa wanasema namna hii, hawa wanasema namna hii, hatujui 2027 itakuwa namna gani. Haleluya. Tondũ andũ nĩ makombararagia ũguo, alafu baadaye wanasema, eh? Wanasema, nilikuwa nasikia wanasema huyo ni kufanya nini? Ni kutupa. Watu wengine wanasema huyo ni wote. Eh? Na unasikia wanasema huyo hakuna mahali anaenda. Lakini mkiwa na wao wanakuambia sasa wakati huu ni wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na watu kama hao watakuwa, lakini ni vizuri ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. So kwa hivyo si vizuri ukuwe una judge watu wewe kama hauna facts. Si vizuri. Siku ya leo nataka nikwambie sio vizuri. Kama una judge mtu kwa habari ya kusikia, kama una judge mtu kwa vile unamuona, it is not good. Hallelujah. Amen. Na labda unaweza ongea kitu na iumize moyo wa mtu fulani na ufanye huyo mtu akwazike na mambo ya Mungu. Si ni ukweli? Amen. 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 Kwa hivyo ukisikia roho hiyo inakunyemelea, ambia Mungu nisaidie, sitaki kukwaza mtu. Unajua watu tumeumbwa na temperament tofauti. Kuna yule anapenda kuongea na kuna yule anapenda kunyamaza. Kama Mungu ameumba mtu ni wa kunyamaza, wacha kusema yeye anaua na ringa. Sio eti yaga mnaodaragiria ndo. Lakini yeye vile Mungu amemuumba anatakanga kunyamaza na hana ubaya. Kwa nini wewe unajaji yule mtu mwingine ati hapo na maringo sana, hataki kuongelesha watu?
Hallelujah. Amen. The same measure you use, it will be used against you. Hallelujah. Point number 3 nikimalizia, why people can be judgmental. They can be judgmental when things are not done their own way. Watu wanaweza kuwa judgmental kama mambo inafanyika vile hao hawako wanatarajia ama hawako wanataka. Ikifanyika kinyume, anaanza kutoa makosa. Hallelujah. Amen. Na ukisikia hivyo unaambia Mungu afanye nini? Akusaidie. Kama for example, naweza weka ile saa pale nyuma na labda mtu mwingine aseme hapana, unafaa kuweka mbele. Mbele. Naweza paka nyumba yangu rangi ya red. Naweza bogondi red. Ukikuja useme guy, huyu ni marangi marĩkũ? Ni marangi marĩkũ mayo arahakire? Haleluya. Wachana na yeye, ni nyumba yake. Akiona anafurahia. Arahakire marangi ma bucĩrĩ. Haleluya. Alipaka marangi za buchari. Bwana asifiwe. Watu wanakuwa judgmental. Hata wengine wanakuwa judgmental vile unalea watoto wako. Eh? Ana yeye ucio no amuona arekagĩrĩria ciana. Eh? Sijui ni mzazi wa saa ngapi. Haleluya. Bwana asifiwe. It is not good to be judgmental. Wengine wana nini? Wana judge mtu kulingana na way you socialize. Kuna wale ambao si social. Kama mtu si social, acha atulie. Hallelujah. Amen. Kuna wengine wana judge your appearance. Si ushaisikia mtu amejudge mtu appearance? Huyo mimi nilimwona. Eh? Na saa hiyo labda huyo ndiye atakufanyia kazi ubarikiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nikimalizia, nataka nimalize na kusema 3 rules for right judgment. Sisi tunafaa kuwa na right judgment kama Wakristo. Right judgment. 3 rules for right judgment. Sababu ukikuwa na negative judgment, mambo itaenda vibaya. Kwa hivyo rule number 1, nitataja tu sababu ya wakati na tutabarikiwa. Rule number 1, 3 rules for right judgment. Rule number 1, check yourself first. Jiangalie kwanza wewe kabla ukosoe watu wengine. Jiangalie. Haleluya. Kabla ukosoe, kabla utoe. Biblia inasema sawdust. Hiyo nini? Hiyo mchanga ya mbao ya sawdust. Speck. Kabla utoe, angalia Biblia inasema log. Log ni kimuti. Ile iko kwa jicho lako. Haleluya. Amen. Usikuwe mtu wa kukosoa. Unajua hata wakati wengine watu wanaendanga kwa sherehe, wanaenda tu kukosoa. Eh? Sasa walikuwa wamepikanisha kwa chakula aje? Na kama chakula ilikuwa mzuri, tena ukose kitu ya kukosoa. Hiyo nyama ilikuwa imenona. Ilikuwa wewe yani hakuna siku wewe unaridhika. Haleluya. Eh? Ambia Mungu akuondolee hiyo roho, si mzuri, itakuzuia baraka nyingi. Amen. Point number 2. Tumesema check yourself first. Check point number 2. Aim for healing. Aim for healing. Hata kama unataka kujaji mtu, mjaji ukizingatia huyo mtu apone. Huyo mtu arudi kwa utukufu wa Bwana. Huyo mtu arudi kwa njia za Bwana. Haleluya. Huyo mtu arudi kwa upendo wa Bwana. Lakini don't judge ile ya kufanya mtu atoke kwa uwepo wa Bwana. Ile ya kufanya mtu asikie amewacha kanisa. Haleluya. Amen. Point number 3. Leave outsiders to God.
Leave outsiders to God. Hiyo andika, sitasoma. Acts chapter 10 verse 42. Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu ndiye atajudge ambao wako hai na ambao wamekufa. Kwa hivyo wale ambao hawajaokoka, hata kushinda ukiwa judge sababu wewe uliokoka. Wewe ndio waiguĩrĩirwo ũkĩhonoka. Amen. Hallelujah. Tusikuwe sababu sisi tumeokoka sasa ni kuonea wengine wale hawajaokoka, wale ambao wamekufa katika dhambi makosa. Hallelujah. Hilo ni neno la Bwana. Na nashukuru sababu neno hilo Mungu alikuwa ananipea na nilikuwa nasikia, nilikuwa nashindwa nitanena namna gani, lakini uwepo wa Bwana umeniwezesha. Haleluya. Na hiyo roho hiyo isitufanye tukose maendeleo, isitufanye tukose kuendelea, isitufanye tuweze kustagnate mahali pamoja. Tukatae kama kanisa tuweze kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki.